Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya mwendelezo wa stori ya mdada anaitwa Emily. Tafadhali nakuomba usubscribe hapo chini ili tuweze kuendelea na stori hii. Karibu. Kitendo cha mama Emily kuja shuleni kilimkasirisha sana Emily. Alijua kabisa leo mama yake anaenda kumharibia. Tukiangalia kwamba Emily alishamwambia kila mtu kwamba kwao ni matajiri sana. Basi kutokana na mama yake ni maskini, hata nguo alizokuja nazo zilikuwa za kimaskini sana. Emily aliona kama mama yake amekuja kumdhalilisha tu. Kwa kuwa Ben na Rose mara nyingi wao huja shuleni kumtembelea Emily, basi alimwaminisha kila mtu kwamba Ben na Rose ndio wazazi wake. Kila mtu alimwamini Emily kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi shuleni. Mama Emily baada ya kusikia maneno ya mwanae akasema, haiwezekani, Emily wewe ni mwanangu, mimi ni mama yako Stella. Emily naye akasema, huwezi kuwa mama yangu wewe, wazazi wangu ni matajiri sana, jifananishe maisha yako na yangu. Basi wanafunzi wenzake wakaanza kumcheka mama Emily, kwani walimuona kama kachanganyikiwa vile. Kila mwanafunzi aliamini wazazi wa Emily ni watu wenye pesa sana. Mama Emily hakuamini kilichomtokea, kwani alimpenda sana Emily kuliko watoto wake wote. Alimuona Emily ndiye atakayekuja kuwa mkombozi wa familia yao. Mama Emily alikaa chini huku akilia sana, akiwa ameweka kontena yake ya chakula pembeni. Hakuamini kilichomtokea. Akamwambia, mwanangu Emily, leo nimekuletea chakula kizuri sana unachokipenda. Tafadhali naomba chukua chakula hichi. Emily akasema, unadhani mimi naweza kula vyakula vichafu eh? Unataka niumwe? Siwezi kula chakula chako mimi. Kwanza ondoka hapa, sitaki kukuona. Na kama usirudi tena shuleni kwetu. Siku nyingine ukija nitapiga kelele za mwizi. Basi mama Emily hakuamini kilichomtokea. Alidhani ni kama ndoto, kumbe ni ukweli. Alilia sana, mwishowe akaamua kuchukua chakula chake na kurudi nyumbani. Ile anafika tu nyumbani, anamkuta mumewe amekaa nje huku akiwa na hasira kali sana. Leo ilikuwa ni siku mbaya sana kwao. Mumewe alikuwa amepoteza pesa zote alizokuwa ameuza kwenye mazao yake shambani. Hivyo basi alikuwa na hasira sana kiasi kwamba mtu akijichanganya tu basi ameisha. Ile mumewe anarudi nyumbani hakukuta chakula, akawa amekaa nje akiwa na hasira sana. Akawa anaita, Mama Emily, Mama Emily. Kimya. Basi hasira zikazidi sana, akawaza hela alizopoteza, plus ana njaa. Basi leo mama Emily ni kama kasuka bomu vile. Akawa amekaa nje kama nusu saa hivi, mama Emily akatokea. Ile anamuona tu, alimfuata akampiga sana bila kumuuliza alikuwa wapi. Yeye alichokuwa anadai amekuja nyumbani hajakuta chakula. Ile anaendelea kumpiga, akamuona amebeba mfuko, ndani yake kuna kontena la chakula. Akachukua mfuko, akatoa kontena la chakula. Akamwambia, hiki chakula umebeba ulikuwa unampelekea nani? Mama Emily akasema, ni mwanangu Emily nilikuwa nampelekea. Lakini mume wake hakumwamini. Alijua kwamba mama Emily ameanza kuwapelekea watu wengine chakula. Basi kipigo kilianza upya. Baada ya mumewe kumpiga mama Emily kwa muda mrefu, akachukua kile chakula akaanza kula. Alipomaliza kula akasema, njoo unieleze ulikuwa wapi. Basi Stella mama yake Emily akasema, nilienda shuleni kwa kina Emily kumsalimia. Baba yake akasema, huyu Emily alishakimbia hapa nyumbani. Tena mwambie siku akija kurudi hapa maamuzi yangu ni yale yale, lazima aolewe. Basi kwa kuwa babake Emily alikuwa mlevi sana, alipomaliza kuongea hayo maneno, alienda kilabuni kunywa pombe kama kawaida, akitaka kutoa mawazo tu. Siku iliyofuata mama Emily alienda kwa Beni pamoja na Rose, huku akilia sana. Aligonga mlango, Rose akaja akamfungulia. Lakini Rose alishangaa kumuona mama Emily analia sana. Rose alishtuka, akamuuliza, Mama Emily, ni nini shida? Nini kimekupata? Mbona unalia kwa uchungu hivi? Naomba niambie basi, una tatizo gani? Ni kama Rose alichanganyikiwa vile, maanake alikuwa anauliza maswali ya haraka haraka. Basi akamwambia mama Emily, tafadhali naomba uingie ndani uniambie ni nini kimekupata. Alipoingia ndani alimkuta Beni amekaa kwenye kochi. Beni alinyanyuka kwa mshangao, akasema, Mama Emily, una shida gani? Kwa nini unalia? Ni nini kimekupata? Tafadhali naomba uniambie, nipo hapa ili nikusaidie. Mama Emily, usilie bwana. Basi Rose taratibu akamkalisha mama Emily kwenye kochi. Basi mama Emily akaanza kuelezea. Kila akielezea anajikuta anatoka na machozi mengi sana. Basi mama Emily akajikaza, akaanza kuwaelezea Beni na Rose. Mama Emily aliwaambia kila kitu kilichotokea alipoenda shuleni kwa kina Emily kumsalimia. Beni akainuka kwa hasira sana akasema, haiwezekani. Emily ni nini hichi anafanya? Huu ni upumbavu na ujinga. Ni dhambi gani hii Emily anajitafutia kwenye maisha yake? Yaani unamkana na kumdhalilisha mama yako mbele ya wanafunzi? Beni akasema tena, nataka kwenda shuleni kwao sasa hivi. Tunaenda wote hapa, sitamwacha mtu. Nataka kukana mbele yangu. Basi Beni akatoka nje kwa hasira, akawasha gari akaondoka pamoja na Rose na mama Emily. Baada ya dakika chache wakawa wamefika shuleni kwa kina Emily. Basi Beni akawatuma wanafunzi waende wakamuite Emily kama kawaida anavyofanyaga.
Ile Emily anafika tu akafurahi kuwaona Beni na Rose wamekuja kumtembelea. Emily naye alikuwa amekuja na rafiki zake. Emily akakimbia haraka akaenda akamkumbatia Rose, lakini alishangaa sana. Siku hiyo hakuna mtu aliyekuja na zawadi kama kawaida yao. Emily alivyomaliza kumkumbatia Rose, akashangaa kumuona tena mama yake amekuja na leo. Basi mama yake alishuka kwenye gari akawa amemkazia macho Emily. Emily akaanza kujisemesha kimoyomoyo, amefuata nini tena huyu na leo? Au ameenda kuambia kila kitu? Emily alijiuliza maswali mengi fasta fasta, lakini hakupata majibu. Ikabidi Emily aongee kwa unafiki sasa, manake alishindwa kujizuia. Akasema, jamani mama, nawe kumbe leo umekuja kunitembelea. Leo unaonekana ni siku ya bahati sana kwangu. Mama Emily akasimama akasema, Emily, acha unafiki. Jana nilikuja hapa shuleni kwenu kuja kukusalimia mwanangu, na ukanikana mbele ya marafiki zako kwamba mimi sio mama yako. Emily akasema, hapana mama, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe ni mama yangu. Ghafla mmoja ya rafiki zake Emily akasema, wewe Emily ni muongo sana, kumbe unajidai umetokea kwenye familia za kitajiri, unatudanganya kila siku hapa. Familia yenu ni ya kitajiri, kumbe ni uongo tu. Kisha akacheka kwa dharau. Na kumbe huyu wa jana alikuwa mamako eh? Mbona ulisema ni mfanyakazi wenu? Wewe Emily ni mbaya sana. Basi rafiki yake Emily ikabidi aondoke kwa hasira sana, maana alimuona Emily kama mnafiki tu. Emily aliona aibu sana na habari zake zilienea shule nzima. Kila mtu alikuwa anamcheka na kumzomea. Wengine wanasema ulikuwa unajidai kwenu ni matajiri sana, kumbe ni maskini tu. Ikabidi kesi ihamie kwa mkuu wa shule. Mkuu wao wa shule alikuwa anaitwa Mr. Mombo. Mr. Mombo akikuta na kosa, ukichomoka basi una bahati sana. Ikabidi amuite Emily ofisini pamoja na ndugu zake. Basi Mr. Mombo akamwambia mama Emily amwelezee kila kitu ili akamilishe ushahidi wake, maana alikuwa kashaanza kupata tetesi kutoka kwa wanafunzi. Wakati anaelezea, Emily alikuwa anatetemeka balaa, maana alijua leo kwa Mr. Mombo atoboi. Mama Emily akamaliza kumwelezea Mr. Mombo. Alivyomaliza tu, Mr. Mombo akamtupia macho Emily, alafu akaangalia pembeni, kulikuwa kuna mzigo wa fimbo umefungwa kama kuni. Uzuri wa Mr. Mombo huwa achapi mwanafunzi kama akiwa amekuja na mzazi. Basi Mr. Mombo pale pale alimpa Emily adhabu ya kumsimamisha shule kwa muda wa mwezi mmoja ili aweze kujirekebisha. Basi wote wakaondoka. Beni alikuwa na hasira sana. Njiani akaanza kumgombeza Emily, akawa anamwambia, tabia yako ya sasa na shule ya msingi ni tofauti. Toka umeingia sekondari umeanza kuomba pesa nyingi sana, tofauti na zamani. Kumbe haya ndo alikuwa ni mambo yako eh? Ulitaka wanafunzi wenzako kuone unaishi maisha ya kifahari eh? Ndio maana ukaamua kumkana mama yako mbele ya wanafunzi wenzio. Emily hakujibu kitu chochote, alikaa kimya. Beni akamwambia, labda ngoja nikukumbushe Emily, ulikuja kukaa hapa kwetu kwa sababu ya babako alitaka uolewe, angali bado wewe ni mdogo sana. Na kuuliza, kwani tulikosea kukusaidia? Bado Emily aliendelea kukaa kimya. Basi walipofika nyumbani, Beni aliingia moja kwa moja chumbani, huku akimwacha Emily, mama yake pamoja na Rosie wakiwa wamekaa sebleni kwa huzuni. Alimuita mkewe Rosie chumbani akamwambia, Emily hawezi tena kuendelea kusoma shule hiyo kwa sababu amekosa shukrani na adabu. Lakini Rosie alimwombea msamaha Emily, akasema, Beni, tafadhali punguza hasira, labda ni utoto tu, amekosea. Kule sebleni alibaki Emily na mama yake. Emily alisimama akamfuata mama yake huku akipiga magoti na kuomba msamaha, na akasema, mama, naomba nisamee, nimekosa mimi. Mama yake alisimama na kumkumbatia akamsamehe. Basi Beni na Rosie wakatokea. Emily alipiga magoti tena akiomba msamaha huku akilia kwa uchungu sana. Basi Beni na Rosie wakamsamehe Emily. Emily akawa ameshamaliza kutumikia adhabu yake ya mwezi mmoja. Emily alirudi shule kama kawaida na mama yake alikuwa anakuja kumtembelea na Emily alikuwa akifurahi sana. Na huo ndo unakuwa ndo mwisho wa stori yetu. Weka maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Tafadhali naomba usubscribe kama hujasubscribe, like hapo, unaweza kushare pia. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na story inayofuata.